Mpatu mpapatu bila mwamuzi alikuwa kashapoteza. Wameenda kucheza na Coast nayo hivyo hivyo. Tabora ujue anataka kitu, anaitaka nafasi ya 4. Si unawaona wenyewe wanavyochagisha na nini? Watakuja na nani na dondola wao bali watawang'ata. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda, lakini tukae tuseme kabisa alionacho anacho tayari. Na hapa sasa hivi tunasikitika, hapa ligi kidogo itasimama, lakini tulikuwa tukachukue tena pointi 3 kwa Pamba, alafu tukachukue na kwa shangazi ya mtu. Hii furaha yetu wana Simba. Uwezo wa Simba sasa hivi kwa mchezaji mmoja mmoja, quality leo imeamua hapa nani apate matokeo. Quality imeamua nani apate matokeo. Na watu tumepata matokeo pointi 3, lakini sio pointi 3 tu, na soka safi, kila mtu ka enjoy football. Lakini kikubwa Charles Ahoua anazidi kuboresha ubora wake. Wale ambao waliokuwa wanasema kwamba oh, Charles Ahoua, unaona mtu anapanga kikosi cha timu zote lakini Ahoua hawekwi. Sasa kwa hii kila siku anapiga ndo wajaribu kuwafikiria, kwa sababu wao wanaowategemea wote ndano zimewaua, masosi zote hazifai, nyaka nyaka, ndano zimewaua nyaka nyaka.
Sindano.
Ukiwa unatumia ndano, mwisho wa siku mwili unakuwa sugu. Ndano zimewaua. Kwa hiyo ina maana hawa unaona hamna ndano hapa. Hata mechi moja ya juzi kati hapo niliangalia nikamwona yule mzee wetu maskini kwetu alikuwa hapati ndano, wallahi anasinzia. Ndano mbaya sana, anasinzia wallahi, na nyinyi mmemuona. Ndano zile tena anasinzia.
Nani huyo MZARAMO sasa?
Maskini wewe. Hawa kwa kwetu.
Mzee wenu nani? Mzee
Cha Mapinduzi. Alikuwa anasinzia bwana. Ndano mbaya. Ndano sio pozi, ndano. Ndano hazifai. Ndio maana inakatazwa ndano. Anasinzia. Ndano haifai bwana. Yule mzee wetu anasinzia. Sisi tumemwacha kwa mzee lakini akaishi vizuri. Tena wanaenda kumpa majukumu ya ndano makubwa kabisa, wakamuue kabisa. Hiyo alivyo kutembea kwenye manganyu manganyu. Sasa una nani, una ndano tena itakuwaje? Ni vitu vya ovyo kabisa.
Kwa hiyo MZARAMO, kwa kiwango hiki sasa tayari Simba imeunganika ama tusubiri kwamba timu bado inajengwa
Simba bado inajengwa na Simba ya ubaya ubwela ndo inakuja. Sasa hivi tuko kwenye asilimia kama 50-60 hivi ya kikosi tu. Kocha Fadlu ataki kinavyokuwa.
kwenye ujenzi?
Yaani hii unaiona mpira huu wote unaopigwa ndo kwanza asilimia kama 60 tu. Kwa hiyo tukaona leo tunacheza na mdogo, ngoja tuje kuonyesha ubora wetu. Na kila siku ninasemaga usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mdogo, kubwa mwenzako ndio tabu.
MZARAMO, Kibu Dennis amefikisha mwaka mmoja na siku moja hajafunga bao lolote kwenye NBC. Unadhani tatizo ni nini? Na naona watu wanafurahia na wanasema mbona msemi kama Kibu amekaa mwaka mmoja hajafunga bao, mnamsema Prince Mpumelelo Dube.
NBC haina mwaka mmoja bwana. NBC ina mwaka mmoja.
Amekaa msimu mzima kwa maana hajafunga goli kwenye NBC Premier League.
Ehe.
Kwa hiyo hamumsemi, mnamsema Dube ambaye yeye.
Si ongeza mwingine Musonda. Mbona wengine huwaongezi? Musonda, Dube, yule juzi kafunga lile la Imamu ndo refa kampa tu. Unatakiwa kuwataja hao, sio unataja nini? Kibu si hata kama asipofunga atoe assist tu, au hata kama atoe assist awe kwenye moja ya mashambulizi kwenda kupata goli. Sie tunarizika. Wanaofunga waache wafunge. Kina Ahoua kila siku wanarudi makambani. Mbona hawasemi huyu Ahoua kazidi kutwa anafunga funga? Ahoua anatoa assist lakini anafunga. Lakini mwangalie Barua kila akiingia pamoja magharibi, lakini anakupa goli zuri kabisa. Leo kanipigia goli moja impossible engo, lakini iangalie ile pasi imetoka kwa nani? Kwa mtu mmoja. Anakuja sasa kutaka kuleta ushindani kwa Mohamed Hussein Valentine Nauma. Leo alikuwa anamwaga tu maji ya upendo, anamwaga tu maji. Hii Simba baba itatuua. Sasa hivi Simba inapiga mpira mkubwa sana. Tofauti na sisi tunaangalia huku muda wote tunashangilia. Wenzetu sasa hivi wakiangalia timu yao, wakiangalia mkono shavuni kama wanakula mbaazi. Hawana uhakika na maisha yao kama wanaweza kusalimika au hawasalimiki.
Kwa hiyo ball wakati mwingine, ndio maana nikasema unaangalia ball huku una enjoy. Unaangalia ball huku unakula bigi, unakula nini, unafurahi. Kakaangu Mau Kigamboni, mzee wa bandari, leo alikuwa kakaa huku anaangalia, anakula tu karanga, ana wasiwasi. Ananiambia humu ndo tunapotaka sisi. Na hakika kabisa leo wana Simba wote kabisa wako furahani.
MZARAMO, kuna watu wanasema kwamba mmecheza ndugu, mechi ya ndugu leo haikuwa na mvuto wa namna yoyote.
Hao ndio tulo, hao wanakuaga wanatoa draw na sisi. Walitoa draw KMC uwanja wa nani wa Chamazi, magoli ya Waziri Junior, watu hawakusema. Lakini shamba la bibi msimu ule wametoa tena 2-2, watu hawasemi. Leo tumewafunga wanasema hiyo. Simba hii ya ubaya ubwela, kila anayokuja tunahitaji ubingwa. Na tunataka turudishe heshima yetu. Mapema tunatakiwa mzunguko wa kwanza kuhakikisha Ngogwe anashuka mpaka nafasi ya 3 au ya 4.
Lakini hao wanakuambia piga screenshot msimamo. Maana yake wakicheza dhidi ya Tabora watarudi kwenye nafasi yao.
Walisema hawashuki pale walipo, ndo watang'ang'ania mpaka ubingwa, lakini wameshuka.
Lakini hawajacheza bado.
Hawajacheza, watacheza, aliyokula kala. Sasa mpaka ale leo chakula kikiingia dondola, huwezi kula. Kwa hiyo ina maana anakwenda kwenye mechi huwezi kumpa pointi 3 kabla hiyo ya Tabora aende. Tabora nayo anataka jambo. Kwa hiyo huwezi kusema haujamsikia we nani yule msemaji wao? Anataka jambo. Kwa hiyo ina maana tutakwenda kesho kuangalia kama wanachukua pointi hiyo hiyo. Lakini nina hakika kabisa wakati huu sasa wasizibe zile kamera za watu na soltep. Wakifanya mambo yao wawe nani, kamera zao wanawekaga soltep pale Chamazi, nimeziona pale.
Kamera gani? Mambo. Wewe una ushahidi kama una ushahidi MZARAMO kama yule ya mtu wa Yanga.
Mimi sikusema Yanga, nimesema wasizibe watu kamera. Mimi sikusema Yanga bwana.
Bado na timu gani ile?
Wasizibe tena.
Ilifanya vile.
Inajijua. Kwani si unasema inajijua? Vivinywela magwiti wale. Wale vivinywela magwiti wanajijua wenyewe.
Lakini mbona wao wamekanusha?
Wewe hujui, wamekanusha wapi bwana? Wale vivinywela magwiti.
Wanasema timu ile Chama, Pacome, Dube, Waroge wanatafuta kitu gani? Wana timu nzuri ya kumfunga mtu yoyote.
Hao wanaosema kina nani? Utopolo. Utopolo si kila siku ndo anapita mlango wa nyuma na nani ndo wanaongoza kuadhibiwa na TFF kwa mambo ya ajabu. Au wewe hujui hilo? Na hata wewe nayo, hata wewe hujui hilo. Wewe si kila siku unaona, si wametoa juzi miadhabu ndo miela chungu mzima hivi na hivi ushirikina au kwa mambo ya ajabu. Au wewe hujui hilo? Na hata wewe nayo, hata wewe hujui hilo. Wewe si kila siku unaona, si wametoa juzi miadhabu ndo miela chungu mzima hivi na hivi ushirikina, au uone? Au ile nini kupita mlango wa uchochoroni wa barazani sijui nini. Ni wao.
MZARAMO ni kweli mnamtaka Dube, mnamtaka Pacome.
Uone. Au ile nini kupita mlango wa uchochoroni wa barazani sijui nini. Ni wao.
MZARAMO ni kweli mnamtaka Dube, mnamtaka Pacome.